Mtakumbuka katika hotuba za awali za Mheshimiwa Rais wetu wakati anaingia madarakani, aliahidi kwa karibu kabisa kufanya kazi na sekta binafsi
Mheshimiwa Hemed ametoa wito huo wakati akilifungua kongamano la wadau wa utalii Zanzibar lililofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Airport Zanzibar. Amewashauri wadau hao kubuni mbinu mpya zenye kuzingatia ushindani kwa kuibua vivutio vipya sambamba na kuviimarisha vituo vingine ili viwe na mazingira yatakayowashawishi watalii kurudi tena Zanzibar.
ili na sisi tusiachwe nyuma. Hatuna budi kubadilika, hatuna budi kuunda mbinu mpya za kiushindani wa kuvutia watalii Zanzibar. Hatuna budi pia kuimarisha vivutio vyetu vya utalii na mazingira yetu kwa ujumla.
Mheshimiwa Hemed amepongeza uongozi wa Jumuiya ya Kitaifa ya Wafanyabiashara Zanzibar kwa kushirikiana na UNDP kwa hatua wanazozichukua katika kurudisha ustawi wa sekta ya utalii Zanzibar kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi. Pamoja na mambo mengine, Makamu wa pili wa Rais amekemea vikali tabia inayofanywa na baadhi ya watembeza watalii Zanzibar kwa kuharibu viumbe hai vya baharini ikiwemo starfish, hali inayopelekea kuharibu rasilimali za bahari.
Nakemea sana jambo hili na naomba mamlaka husika zichukue hatua kali stahiki dhidi ya wote watakaobainika kuharibu rasilimali hii.
Naye Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema wizara imekuwa na utamaduni wa kushirikiana na wadau tofauti katika kufufua utalii ambao umeathiriwa na maradhi ya Uviko 19. Ameeleza kuwa kutokana na maradhi ya Uviko 19 kuikumba dunia imesababisha jumuiya za kikanda ikiwemo Afrika Mashariki na SADC kuwa na vikao vya pamoja katika kujadili na kutathmini namna bora kufufua utalii katika nchi zake.
Na ndio maana kikanda Afrika Mashariki, SADC na Afrika kwa ujumla tumekuwa na jitihada za kimkakati za pamoja sasa kama mataifa, kwa sababu kabla ya pandemic, Mheshimiwa mgeni rasmi, kila nchi ilikuwa na changamoto zake za utalii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitaifa wa wafanyabiashara Zanzibar, Ali Amur, amemweleza makamu wa pili wa rais kuwa
Mheshimiwa, mwaka 2020 ilitegemewa uchumi wa Zanzibar utafikia GDP ya 35% na kuchangia katika ukusanyaji wa pesa za kigeni kwa 80%. Vile vile ilitegemewa kwa kuwa itaweza kuajiri karibu wafanyakazi 100,000 ambao watakuwa wameajiriwa moja kwa moja na biashara ya utalii. Kwa hivyo hichi ndiyo kilichokuwa mategemeo yetu. Kwa hivyo COVID imetudumaza na naamini kwa kuwa imetushusha kidogo kutokana na mategemeo yetu.
naye mwakilishi kutoka UNDP Madam Rukia Wadud amesema UNDP inaipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwashirikisha wadau kutoka taasisi binafsi na kuahidi kuwa UNDP itaendelea kutoa ushirikiano wake kwa serikali ili kuinua maendeleo ya utalii Zanzibar.
Your Excellency, the guest of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, with these few words, I would like to reiterate UNDP's commitment in collaborating with the Revolutionary Government of Zanzibar and other stakeholders in support of the partnership among the public, private, as well as the community towards the
Nikiripoti Kasimu Abdi, ofisa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
development vision to